Karibu Kibwidu. Nimeona ni kimya kwa muda mrefu sana, nikaamua nije nijisalimishe mwenyewe. Ujisalimishe? Kwani kuna shida gani? Ni miezi 3 imepita, naona baba mwenye nyumba umekaa kimya, hunidai kabisa pango. Unamaanisha malipo ya pango? Sema kweli mambo yangu hayajakaa vizuri, lakini nashangaa na wewe umekaa kimya, huji kabisa kunidai pango. Nilijua haupo vizuri kabisa Kibwidu, na ndio maana sikupenda kabisa nikusumbue wewe, lakini wewe wala usiwe na wasiwasi, ili swala la pango huwa ninaongea na mke wako. Unaongea na mke wangu? Kwani mke wangu huwa anatoa wapi hela ya kukulipa wewe pango? Sisi hatuna pesa, tunapitia kipindi kigumu cha maisha. Kibwidu, mimi wewe sikudai kabisa pango. Kuna namna ambayo mke wako ameshakwisha kunilipa kabisa, tena amelipa hadi miezi ya mbele, wala usiwe na shaka. Kwa kweli, nenda kampe sifa zake mke wako, yupo vizuri. Yaani hapa utaishi muda mrefu sana bila kulipa pango. Mke wangu, pole kwa disturbance, kuna jambo nilitaka tuliweke sawa.
Jambo gani hilo?
Mke wangu, mimi hapa kuna jambo ninalishangaa, naona kama vile halijakaa sawa. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Majirani zetu kila siku wanasumbuliwa na baba mwenye nyumba, anataka pango. Lakini mimi nashangaa, miezi 3 sijalipa pango na hajaja kabisa kunidai. Ina maana ametusahau au vipi?
Mme wangu, huo utakuwa ni mtego. We kama umepata hiyo hela ya pango, nipe nikampe.
Si ni bora hata ningekuwa ninadaiwa, ningekuwa nina amani. Unajua nimemfuata, ameniambia eti sidaiwi pango la nyumba.
Atakuwa amesahau, maana yule baba ana mambo mengi sana.
Si bora hata angekuwa amesahau, maana nimemfuata, ameniambia kwamba amemalizana na wewe. Sasa nilikuwa nataka niulize, huwa mnamalizanaje na baba mwenye nyumba hilo pango?
Mme wangu, naomba unisamehe, mwenzako nilijiongezaga tu.
Mke wangu, umenisaliti, umenisaliti sababu ya pango la nyumba.
Ungekuwa na akili, sasa hivi ungekuwa unanisifia kwa hiki nilichokifanya.